Asalamu alaikum. Ndugu Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar, kakangu, bosi wangu ndugu Juma Chum Juma, mzee Mashaka, mzee Mfupa, wazee wangu wasanii wakongwe, assalamu alaikum. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote tuko wazima katika hafla hii ya kufika kwetu katika ukumbi huu tukiwa na nyuso zenye bashasha, zenye furaha na hali ya hewa imetaradadi. Na cha pili niweze kuwashukuru nyinyi kwa kufika hapa kwa ajili ya hili tukio muhimu ambalo kwa namna moja au nyingine ni tukio ambalo halijawahi kutokea kama sikosei, na ni mara ya kwanza sasa hivi kwa upande wa Zanzibar kuweza kukutanisha wasanii wakongwe katika kutengeneza ule umoja wao. Cha tatu tuweze kujua uwepo wetu hapa ni uwepo kwa sababu ya kufuatia agizo la Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Ni agizo ambalo sisi wenyewe kwanza tumeonyesha kwamba tumelipokea kama ni wasanii wakongwe katika kuhakikisha kwamba wasanii wakongwe na wao sasa wanatengeneza ule umoja wao ili kuhakikisha sasa ile tasnia ya sanaa kupitia hawa hawa wasanii wakongwe wanaweza kuikuza katika kuangalia yale maadili ya Zanzibar na zile jitihada ambazo zilifanywa enzi za zamani katika fani mbalimbali za sanaa ikiwemo maigizo, masuala ya ngoma hizi za asili, masuala ya taarabu asilia zile zote, kuhakikisha kwamba sasa hawa vizazi ambao waliopo sasa hivi na wao kwamba iwe ni mfano kwa wasanii ambao wakongwe katika kutengeneza umoja wao ili kuipeleka ile sanaa mbele katika kupiga hatua kwa upande wa Zanzibar sasa kwamba sanaa na sisi upande wetu kwamba inaimarika. Kama mimi nafasi yangu mrajis wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, na mimi natambulika kabisa kwamba mimi ndo mhusika na ndo mwenye wasanii kabisa. Kwa hiyo ni jitihada zangu kuwa karibu na nyinyi katika kuonyesha mashirikiano ili kuhakikisha kwamba hili jambo litaenda mbele na linafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na imani kwa bashasha hii iliyokuwepo sasa hivi, na imani hili swala litapita vizuri na litafanikiwa. Cha chengine naona kipindi ambacho niko mdogo, katibu, kipindi kile zamani ilikuwa ZB, ni wanaita TVZ. Kipindi niko mdogo, kuna baadhi yenu nawatambua, baadhi yenu nawatambua, kama namuona kule mzee wangu mzee Chimbeni Kheri, mzee Mashaka, namuona mzee wangu kule ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alijitahidi kwa wakati wake, kipindi chake, kuweza kuipigania sanaa ya Zanzibar katika masuala ya maigizo. Sina budi kusema kwamba tumetambua mchango wake wakati sisi toka tuko wadogo, lakini bado tukiendelea na kuangalia hizi sayansi na teknolojia inavyokwenda, sasa hivi kuna habari za mambo ya mitandao. Ukiangalia asilimia kubwa katika masuala ya filamu na maigizo na michezo hii, basi asilimia kubwa unakuta kwenye YouTube sasa hivi utakuta michezo ile ile ya zamani. Sasa tuone ule umuhimu wake kwamba katika tasnia ya sanaa, masuala ya uigizaji kwa kweli ilikuwa ni faraja kwetu sisi kwa upande wa Zanzibar, na imeweza kudumu kwa muda mrefu. Hata vizazi vya sasa ambao tupo bado tunashuhudia sanaa ile kutokana na ubunifu wao. Kwa hiyo sina budi kumpongeza mzee Chimbeni Kheri kwa jitihada za kufikia yale malengo, na namuona hapa sasa hivi yupo katika kuhakikisha kwamba umoja huu sasa wasanii wakongwe, na yeye atakuwa ni kinara katika kushajihisha Au wasanii wengine ambao wakongwe katika kufanikisha hili jambo linasimama. Hilo nimpongeze kwa hilo. Lakini pia namuona mamangu Kimedicine, hongera kwa hilo. Tunakupongeza kwa kufika, kwa kuhakikisha kwamba hili jambo linawezekana, na nina imani linawezekana kwa uwezo wa Mungu. Tulibahatika pia kufanya ziara kadhaa za kuweza kutembelea wasanii wakongwe, na huu ni mwendelezo, ule sio mwanzo tu, ni mwendelezo katika kuhakikisha kwamba wasanii wakongwe na wao tunawafariji sisi kama Baraza la Sanaa kwamba tuko nao katika kuonyesha mashirikiano, ili sasa kuona na ile tasnia ya sanaa kwamba nayo inakuwa. Mama yangu Bitele, bibi yangu niseme, bibi yangu Bitele tuliwahi kumtembelea hivi juzi kati, naye tunamuona hapa, nimefarijika kuona hilo. Na wengine pia tunatambua pia mchango wenu kwamba tunauthamini sisi kama Baraza la Sanaa. Hivyo kwa kuwa kwa sasa mimi kama ni mwenyekiti wa muda tu, kwamba mimi mwenyewe nione kwamba hili swala linapiga hatua na linafanikiwa katika kutengeneza ule umoja wetu kama umoja wa wasanii wakongwe, kufuatia agizo la katibu mkuu ambaye ameliagiza kuhakikisha kwamba umoja huu lazima usimame. Na hili nitahakikisha kwamba umoja huu utakwenda kusimama, na katika masuala yenu ya upigaji kura na nini yote yatafanikiwa inshallah. Na nina imani tutampata mwenyekiti ambaye sasa atahakikisha umoja huu unakwenda vizuri, utaleta mashirikiano, utaleta tija na faraja hususan kwa wasanii wenziwe, lakini pia kwa upande wa Baraza la Sanaa kupitia wizara yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.